Kitendo hiki mkuu wa shule na bodi ya shule, mwenyekiti wa bodi, umefanya kitu cha maana sana, kina mchango katika kusukuma haya tunayosema. Kwa hiyo mimi nalipongeza na nitatia chachu katika shule zingine huko. Sio swala tu Januari tu Disemba fundisha hey, why hivi. Ifike siku basi tuwatambue vijana wetu, watambue walimu katika kuhimiza masuala mazima ya kielimu.
Shukrani za pekee zimwendee mwalimu wetu mkuu. Kwa kweli niseme ukweli ulio wazi na usiopingika, tangu umekuja shule hii kwa kweli mabadiliko yanaonekana. Nyonge mnyongeni, mkuu umeupiga sana. Kikubwa tunaomba tu wazazi waendelee kutoa ushirikiano wa hali na mali pale wanapoitwa mashuleni, basi wawe wapesi kuitikia kuja kwenye vikao, na hatimaye ile ndio sehemu tunaweza tukajua changamoto za watoto wetu. Lakini pia tunaomba wazazi waendelee kukagua madaftari yao na kufuatilia nyendo zao. Walimu wanafanya kazi yao nzuri na kubwa, lakini pia wazazi wasiwaachie walimu peke yao. Na mimi labda niwaahidi, nitajaribu kutatua changamoto moja hadi nyingine kama tulivyoanza kipindi cha nyuma, nafikiri wengi mnajua. Na ukiangalia changamoto kubwa kwenye ripoti hii ni swala zima la fensi. Sisi kama sisi tutaanza ujenzi wa shule, ujenzi wa fensi ya Kihonda Sekondari. Nikianza na mimi mwenyewe nitatoa tofali 2000 kwa ajili ya ujenzi wa fensi yetu, na naamini tukiungana sote kwa pamoja, na mwenyekiti nikuombe, najua leo wanafunga shule, kama itakupendeza basi tukutane hata kabla hawajafungua shule, ili tuone namna gani tutaenda kuanzisha mchango wa ujenzi wa fensi hii, hata kwa udogo wetu, lakini naamini serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, na naamini sisi tukianza watakuja kutushika mkono.
Ndugu mgeni rasmi, nikuhakikishie kabisa timu iliyoko hapa Kihonda Sekondari, especially walimu wenzangu, wanafanya kazi kwa bidii na kila mmoja anatimiza majukumu yake. Kazi iliyofanyika ya kupata matokeo mazuri sio kazi rahisi, ni kazi ngumu ambayo walimu wameifanya na kweli wanastahili kile ambacho wanastahili, especially kupata motisha. Kwa hiyo walimu wenzangu, tuko pamoja katika kutimiza majukumu yetu, lakini naamini kwa mwaka unaofuata ile bendera pale nyuma itarudi tena.
Kwa mwaka huu wa masomo ulioisha, kwa kweli imetupa picha nzuri kwamba kumbe tukiweka nguvu kidogo mambo yote ambayo tunayapambania yatawezekana. Hii mnayosikia tunaongea changamoto zote hizo, hata tukizitatua, kama nyinyi hamjaweka nia itakuwa kama ni kazi bure. Ndio maana kuna ule msemo wanasema ng'ombe unaweza ukampeleka mtoni kunywa maji, si ndio? Ng'ombe unampeleka mtoni kunywa maji, si ndio? Lakini huwezi ukamlazimisha kunywa maji. Sasa sisi tunachoomba, sisemi nyinyi ni ng'ombe, tuwapeleke mtoni, lakini tukawafikisha pale mtoni, basi mnywe maji. Kila mnayemwona hapa mbele yenu kapita kwa walimu, na walimu inaweza kuwa ni kwenye formal education au informal education, kila mmoja wenu, na hata waliofanikiwa ni kwa sababu wamepita kwenye shule kama nyinyi mnavyopita hivi. Kwa hiyo mjisikie muwe na wivu mkubwa, kusudi haya ambayo tunayoyaongea yawaguse na nyinyi mtuonyeshe kwa vitendo kwenye matokeo.
Kwa mwaka 2025 ambapo ndio matokeo ya mkusanyiko wa leo, tuliweza kusajili watoto wapatao 380 wa kidato cha pili. Kati ya hao 380, 365 ndio walifanya mtihani ambao ni sawa na asilimia 96. Kwa maana halisi wa wanafunzi wa 15 hawakufanya mtihani ambao ni asilimia 4. Mgeni rasmi, wanafunzi waliosajiliwa walikuwa 285 83. Kati ya hao 283 wanafunzi waliofanya mtihani ni 275. Moja ya mikakati ni kutoa motisha kwa walimu na wanafunzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana halisi ya mkusanyiko wa leo. Ni mkakati ambao upo ndani ya shule.
Kama mwenyekiti niliyechaguliwa, tuliweka mikakati yetu na tulikuwa na lengo mahususi. Lengo letu mahususi ilikuwa ni kupunguza sifuri. Lakini namshukuru Mungu kupitia staff nzima ya Kihonda Sekondari, yale tuliyopanga tumeyatimiza kwa asilimia kubwa. Wazazi kwa sapoti yao, kwa sababu kati ya watoto wote waliokuwa katika kidato cha nne tulipata watoto zaidi ya 100 na Kuweza kuishi kwenye maeneo yetu. Lakini niombe pia kwamba next time itakapotokea basi tuweze kupata hostel kama wanavyosema.
And I'm speaking with these words, hoping that you will get it, these words, you will get this information. You promised to come and do something for this school. Government officials are here, teachers are here, the community members are here, and the students are listening to me. I'm kindly asking you to come and do something for the case of fence for the purpose of making sure that there is prosperous and development of the school.